Na sababu iliyofanya mimi nikaingia kwenye hayo mambo ni sababu ya yule bwana na huyu bibie. Ina maana mpaka sasa hivi mimi ningekuwa na mtu wangu.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so na kuomba gusa alama ya kengele subscribe, ili tuendelee kuwa pamoja na kukumbusha, pambana leo kama kesho haipo.
Sababu mumeo, mimi ndo namsafisha mumeo.
Kwa sababu huyu kajifunza mtandaoni. Umesikia mama Vadi, achana naye.
Vya mtandao vinalipa mama, vya mtandao vinalipa.
Wewe ukajifunza mtandaoni, wewe umejifunza tangia huko Kigoli kwetu tunajua tunawekwa vipi jinsi ya kumwendo mume.
Kajifunza kuhifadhi ng'onda.
Mpaka hivi tulivyo. Hawana lolote, achana nao. Achana nao, hawana lolote.
Nakwambia hivi, huyo mwanao kajifunza kuhifadhi ng'onda, kajifunza kuhifadhi ng'onda.
Wewe usipigize naye kelele, achana naye huyo. Achana naye. Kwa taifa yako.
Uchawi wenu nyinyi kuna ng'onda.
Mwanamke
Mama, jifunze kuoga, jifunze kujisafisha,
Maka naona kelele tu muda wote kelele.
Tumekusubiri wewe babu kubali mimba, hiyo mimba haizaliki.
jifunze kujisafisha. Sasa kwa taarifa yako, mumeo
Ukatae mimba, hiyo mimba haizaliki. Yaani
Mama Ashura, Mama Ashura, Mama Ashura, Mama Ashura, kaa basi.
sijamalizana naye. Nakwambia hivi, wenyewe si wanajifanya wao wako juu, wao si wako juu, wakijisikia.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini basi. Ah, kaa chini poa. Kaa chini tumalize. Kaa chini tumalize.
Nakwambia hivi, huyu
Kaa chini tumalize. Kaa chini tumalize ndo ondoke.
siachani naye, huyu siachani naye,
Kaa chini tumalize ndo ondoke.
Malizana na mtunge kama uachane naye.
sawa eh?
Mama, haina haja.
Malizana.
Shapinga mara saba, tushapinga mara saba hapa, siachani
Haina haja jamani. Kaa kwanza basi. Mama Ashura kaa kwanza.
Kama utazaa mimi sio
Mama Ashura. Mama Ashura.
tutaona.
Mama Ashura kaa kwanza. Usiondoke, kaa kwanza.
Tutaona. Miezi 6 mimba haina wewe.
Mama Ashura.
Mchana hamna lolote. Hujui kaskazini wala magharibi. Mbwa wewe. Ila nawe mwanangu unavyonyosha mdomo namna hiyo utazani uyajui mabaya yako.
Yaani bwana hata alivyoondoka kiamu.
Mama nini na wewe utulie, ukishakuwa kwenye ndoa yako tulia na mume wako. Usisikilize maneno ya mtu, si mafiga matatu haya wewe umecheza umefundwa, umefundishwa mambo ya mafiga matatu. Hakuna cha mafiga matatu haya mawili, figa hilo hilo moja mume wako wewe wa ndoa tu basi. Ana shida, ana raha, mume wako ni mume wako. Mheshimu mume wako ashinde kuchepuka. Safari uzipunguze. Kila siku wewe safari, kila siku safari. Hata muda wa kumwona mume wako huna. Unafikiri mume wako afanyeje? Si binadamu wewe kama binadamu wengine. Afanyeje? Eh? Kuna muda umefikwa naye anashikwa na haja, mtu yuko jirani afanyeje? Anaenda anachepuka. Awe na wewe sijakusifia. Sio kama ninavyoongea hivi ninamchamba mwanangu nimekusifia wewe, sijakusifia hata kidogo, sijakukubali. Jiheshimu, hatukatai. Wanaume nyinyi mmeumbwa kutamani. Yaani hata kama umelala na mume wako sasa hivi ndani amekupa tendo la ndoa, ukitoka miguu mitatu ukiona sikia kitu pia pia pia, lazima wewe unahamasika na unaweza ukamapproach yule mwanamke ukaenda naye. Heshima ni kwamba fanyia mbali, sio ndani na mke wako unamdhalilisha.
Sawa mama, kuelewa.
Umenielewa? Nyinyi wote wawili naomba mjifunze. Sipendi hili jambo lijirudie. Wewe mwanaume fanyia mbali. Wewe sitaki kabisa ufanye, utulie. Unafanya kazi, mume wako anawajibika kwako. Unakosa nini kwake? Una watoto hao watatu kwake. Angekuwa sio lijali ungewazaa hao. Si kwa sababu lijali ndio maana umewazaa. Tabia hii ikome mwanangu, leo umenitia aibu. Nimejikaza tu hapa kuongea, lakini mwenzangu umenitia aibu. Ilibidi nikae kama vile nimenyeshewa mvua, yani kama kondoo na minyoo yake ile imelala. Lakini sema tu ndio hivyo, mamako nimeomba mdomo, dada mdomo, ninajua kuongea mama hatari, sitaki kushindwa hata siku moja. Kama unavyojua dada, mimi Mluguru, mtoto wa Kiluguru akubali kushindwa. Ubishi ndio kawaida yangu, nitabishana mpaka kuna kucha, mpaka asubuhi tunaamka tunalala tena, silali macho, yani niko macho ninaongea, ninabishana mpaka kuna kucha. Ndio kabila langu lilivyo, na mimi mwenyewe ndio tabia yangu ndio hiyo. Ila ukome mwanangu, umenizalisha mwenzako. Mimi kwa baba yako nilikuwa mtulivu. Baba yako tu ndo alikuwa kiwembe, na pia nilikuwa sina ile mawazo ya kusema yani niondoke. Unajua ukiondoka unampa mwingine nafasi. Tulia, mshike mume wako, mpe vya uvunguni, mpe vya kumpa, aridhike. Nenda kazini, rudi kwa wakati. Mume wangu uko wapi? Umerudi mume wangu? Karibu mume wangu. Haya, nimeandaa chakula, utakula au utakula hivyo nyewe. Umeelewa? Ehe, ndio hivyo mwanangu. Babangu, makosa ameambiwa binadamu, binadamu hatujakamilika.
Naam mama.
Aliyekamilika ni Allah peke yake. Mimi sina hata shida na wewe kwa sababu wewe ni mwanaume. Kosa langu, kosa lako wewe kubwa kwangu ni kufanya tu ndani ya nyumba, hicho tu. Lakini ungetoka mbali na hapo, mbona kawaida tu baba.
Hata sisi tumeishi na waume zetu hivyo hivyo, wanatoka wanafanyia huko mbali, ukirudi wewe hujui mume wangu afanya nini, ukija ndani heshima kama kawaida. Hicho ndio kinachotakiwa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini suluhishi bado hatujapata.
Kivipi yani?
Suluhishi gani sasa wewe?
Mimi maombi yangu kama itawezekana, hiyo kazi sihitaji aendelee kufanya, kama atahitaji kuendelea kuwa na mimi.
Kwani baba Vadi, wewe unahisi kwamba yani kazi yake unayoifanya kwamba ndo yani inaharibu kwamba ndoa yenu ama vipi?
Kwa asilimia kubwa tena.
Yaani hapo kuna kitu chochote ambacho kashai kukifanya tofauti na hichi kupitia hiyo kazi?
Sasa kwa muda mwingine inaweza kawa kweli yuko kazini, ila kuna muda mwingine huwezi kujua kama kweli yuko kazini.
Lakini mara nyingi si huwa anarudi.
Huwa anarudi kama hivyo sasa, ambapo tukio ambalo tumelisikia hapa na ameniaga mimi hiyo siku, ameniaga mimi anasafiri, ni kweli ameniaga anasafiri, lakini kweli hakuwa safarini.
Kwa kweli mwanangu,
Sasa na ndo kazi hiyo anaendelea kufanya, nitakuwa na muhisi vipi?
Nisikilize mwanangu. Nisikilize. Kama anaipenda ndoa yake, huyu ni mtu mzima na akili timamu. Kumkataza asifanye kazi mwanangu, hiyo bado sio suluhisho mwanangu.
Hapana, anaweza akafanya kazi,
Yaani kazi, nisikilize baba Vadi, mimi nakwambia anaweza asifanye kazi na bado pia akakuchiti.
akawa na uhuru wa
ni kweli,
Hiyo ni tabia, nisikilize, kama ameamua kuazimia kwenye moyo wake bwana, anaacha. Anaamua kutulia, anatulia. Lakini kazi haihusiani na kuharibu.
ni kweli sahihi kabisa unavyosema, lakini viumbe ambavyo viumbe
Mimi sikushauri kwenye swala la kumwambia aache kazi. Kwanza kazi zenyewe kwa hapa sasa hivi tulipo sisi kupatikana ni riski.
ni sawa kabisa, ni sawa.
Unasoma. Sasa kumwambia mtu aache kazi mwanangu sawa huu, hiyo mimi sikusupport.
Asijamwambia aache kazi direct.
Wewe unatakiwa tu umzingatie kwamba kazini kuwa naye karibu, mpigie simu, bwana imekuwaje? Mwanamke wako, jafu tengeneza mazoea ya kufika kwenye kazi anayofanya mke wako. Fika kazini kwake muda wote, fika kwa surprise.
Sasa nilishafika na alishasema kwamba sio unakuja unanifuata mara kwa mara.
Akiwa anasafiri na wewe ndio uwe macho sasa, kasafiri, piga video call. Piga video call. Unasoma? Ongea naye usiku kucha. Eh? Lakini mwambie eti aache kazi mwanangu sawa huu sio kitu kizuri, kwa sababu mimi naamini anapofanya kazi hata hivyo mwenyewe anakusaidia na kupunguzia baadhi ya mambo.
Ni kweli, ni kweli, lakini
Kwa swala la kazi tuliache. Ili
shida sio kazi, shida muda wa kazi ndio tu unakuwa tofauti.
Baba tunarudi muda ule ule na ndo naingia asubuhi saa 2 natoka
Shida sio kazi, shida sio kazi.
Baba Vadi mwanangu, mimi kiukweli kwenye kuhusu swala la kazi, kukusapoti huyo aache kazi kwangu mimi itakuwa ngumu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi, baba yako mkwe akaniambia acha kazi.
saa 12.
Kitendo cha mimi kuacha kazi ndio ilikuwa mwanzo wa mateso yangu nyumbani, mwanzo wa mateso yangu mpaka ikapelekea mimi na yeye kufanyaje, kuachana, kwa sababu nikiwa nina shida upande wetu sisi, nikimuomba yeye ni masimango, yaani akawa ananiburuza anavyotaka. Sasa mimi sina kazi, sina pesa, lazima nimwambie yeye, na yeye kipato chake kinatosha kwenye majukumu mengine tu, sio imetokea dharura labda anisaidie mimi.
Ni sawa mama, lakini mimi sijasema aache kazi, nielewe hapo, ila tu kazi anawezekana akabadilisha kazi.
Mimi nataka ni sasa maswala ya sasa sasa
Kwani hiyo kazi anayoifanya sasa hivi anarudi saa
Anaondokaga muda mwingine saa 1, maanake anaingia kazini saa 2, kurudi anarudi saa 2 mpaka saa 4.
kurudi,
hiyo kawaida mzee.
Sasa saa 4 na kipindi kingine, nisikilize brother, kwa kipindi kingine anasema anarudi saa 2, saa 2 ukimpigia simu anasema amepata shift ya kusafiri, au muda mwingine amepata shift ya kuendelea mpaka kesho.
Wafanya
wewe hujui namba ya mabosi wake hata mmoja au ofisini
Kazi yake mwenyewe anajua.
Sasa mimi siwezi kumfuatilia ofisini, lazima nitadili na yeye, siwezi
kwao? Ofisini kwao unapafahamu?
Anajua, lakini kama muda mwingine tunaweza tukasafiri tu ile ghafla tukaambiwa, lakini sasa baba ni sina kwambiaga unanikubalia.
kudili na ofisini kwao. Ni sawa. Sasa tukio kama hili limetokea, nadhani mimi nitakuwa nahisi nini?
Sikiza dadangu. Dadangu, hii mistake umeifanya. Unasoma. Hii ni mistake uliifanya. Mimi nina imani kama unaipenda ndoa yako hauwezi ukarudia. Wewe umeteleza, yeye ameteleza. Kosa lenu mlilolifanya nyinyi, yani wote kila mtu kafanya vile vile. Unasoma. Lakini swala la ndoa sio kitu cha kuchezea. Ni kama mmeamua kuoana kwa kitu kimoja, mna watoto watatu, leeni, tulieni. Shansoma. Kama kweli kazi yako unaifanya na inakubana kweli hivyo, ifanye kazi kwa halali.
Na mwenyewe anajua.
Kwa sababu hakuna kinachojificha chini ya jua. Haya, wewe ulitembea na ule mshikaji pale, ukaamini ni siri ya miezi imepita, ukaamini watu hawajui, haumuona leo. Eh? Pengine hii ndio ilikuwa Mungu anataka akuumbue kwa sababu hii, kwa sababu waloanza kuja kunitafuta mimi ni wewe. Soma Mama Ashura. Mama Ashura alishakausha. Pengine tungekuja kushangaa tu, si alikuwa anataka aje uje kushangaa kashajifungua na angekuja kukwambia tayari kashazaa. Sijui vipi.
Maana Mama Ashura tulimuita sisi. Wewe ndio ulianza kuja kwangu mimi kumshtaki yule kwa sababu wewe ilikuuma. Imekuuma kuona nini? Yeye anapeleka chakula kwa mwanaume wako. Kumbe ulishatembea na kwake. Na hii siri ulikuwa unaijua wewe. Umeona? Kwa hiyo umekuja wewe kuja, lakini Mungu tena akalifumbua la kwako kupitia yule. Shansoma, hakuna kinachojificha chini ya jua dada yangu. Heshimu ndoa yako, respect ndoa yako. Siku hizi watu hawaoi. Dadangu, siku hizi watu hawaoi. Kama ndio hivi una ndoa yako umetulia hapa nini, usije ukaichezea dadangu. Usije ukaichezea. Yaani umempata mwanaume amekuoa fresh mpaka mmefunga ndoa, mko ndani, mmezaa, mna watoto watatu. Respect, itunze ndoa yako. Mheshimu mshikaji, itunze ndoa yako. Umeona? Hii ni mistake imetokea, eh? Sameaneni, msije mkarudia tena makosa. Na mimi nachowashauri kitu kingine, pale mnapokaa mbakisha miezi mingapi ya kodi?
Miwili imebaki.
Sasa kama miwili mnaweza mkapiga promo chumba, mtu mwingine akaja akamalizia. Sijui kama mtaweza kumalizia maana yule pale kasema anahama. Lakini mimi mwenyewe sishauri hata nyinyi wenyewe kuendelea kukaa hapo.
Mimi mwenyewe sitaki kukaa
Yaani
Ni kweli.
hapa.
sishauri kweli mama yangu asili.
Sawa sawa, hata mimi niko pamoja na wewe.
Maana yake tayari mshatengeneza maneno kwa majirani, sijui nini, maneno yatakuwa kibao.
Ni kweli.
Hata nyinyi pale ameni.
Ni kweli kabisa.
Nitafuta mtu akudishie kodi ya miezi miwili, ameni. Kama hivyo mnavyosema jambo lile lishakuwa mambo yashakuwa mengi. Tafuteni sehemu nyingine ya kukaa, muepuke kwa majirani zenu. Umeona? Kwa ndio hivyo mama yangu, mimi nafikiri tumeongea, tumeelewana. Umeona? Respect, mheshimiane jamani.
Hicho ndo cha msingi
Ya, hiko ndio kitu cha msingi. Hamna ambaye akosei.
kabisa kabisa.
Yaani hakuna ambaye akosei.
Mkamilifu ni wangu wa peke yako.
Umeona? Lakini kwa sababu nyinyi mna familia na mlishaamua. Umeona? Hii ni mistake imetokea. Sasa msije mkarudia tena makosa.
Kabisa kabisa, mwanangu, tuko pamoja.
Umeona?
Watoto watatu wale wote mtawafanya nini mkitengana? Unafikiri watasoma wale? Na maisha yenyewe sasa hivi, baba akiwa huku, mama akiwa huku, watoto wanakuwa machokoraa tu.
Ni kweli mama, na mimi mke wangu bado nampenda sana.
Sawa sawa, mistake.
Ile tu niliteleza tu. Niliteleza tu.
Sawa,
Sasa na hilo swala la Mama Ashura sasa. Mimi sijui sababu nani huyu bwana alichukua maamuzi gani, lakini mimi naombeni Mama Ashura, mwacheni, achana naye. Sasa sijajua
Haya baba, mama Ashura vipi, inakuwaje kuhusu mama Ashura?
maana tayari mtu ana tumbo.
Sije kusikia tena kesi nyingine kuhusu mama Ashura na binti.
Ana tumbo. Yaani kama una chochote utakachokifanya kwa Mama Ashura, usije ukakihusisha na familia yako.
Ni kweli. Na sitaweza kuwasiliana naye tena.
Mfano mzuri umeona huyu jamaa. Maanake bado wanawasiliana mpaka akaja hapa.
Ni kweli.
Unasoma? Wanawasiliana mpaka amekuja. Mimba ya kwako kweli hujui.
Ni kweli.
Mimba ya yule jamaa alokaa pale wewe hujui.
Sijui, ndio.
Anataka akupige hela kupitia ile mimba hujui.
Ni kweli.
Unasoma? Pengine alikuwa anataka alale na wewe mara moja afanye kukwambia mimba.
Ndio.
Ni kweli.
Wewe unaelewa?
Pengine kashakuwa nayo.
Inawezekana kwa sababu tunamuona Mama Ashura, yani Mama Ashura kama kuna kitu tayari alishakiandaa kwamba kifanyike hivi.
Anacho
Unasoma? Sasa sisi hatujui, maana umeona mwana huyu jamaa bado wanaelewana. Huyo kaondoka naye. Saa nyingine unashangaa umeondoka ameenda kulala hoteli. Nyie huku kwenye ndoa yenu mdudu mtu kashaingia vurumai. Sasa mimi swala la Mama Ashura mimi sijui, wewe na moyo wako. Kama utasema ah bwana kiumbe changu mimi sijui. Maanake hamna anayejua. Umeona eh? Ah,
Ila baba, mimi kifupi kwa kweli.
ila kama utadili na Mama Ashura, si kusema eti baba umpe chochote. Usije ukamuhusisha Mama Ashura kwenye familia yako.
Kweli kabisa.
Yaani muweke mbali, hiki swala liwe mbali.
Lakini mimi nina swala moja ambalo nahitaji tumalize. Nahitaji kwenda kufanya naye vipimo mke wangu.
Kivipi yani?
Tangu miezi 4 hiyo imepita mimi sikukutana naye. Sasa siwezi jua kama na mke wangu.
Hujakutana na nani? Mke wako huyu? Miezi
4 hiyo. Na hiyo miezi 4 ndo ametoka kukutana na yule.
Wakati alikuwa wapi?
Yaani hiyo miezi minne alikuwa.
Yuko bize. Yuko bize.
Hamna mume wangu, mimi toka ametoka kukutana na yule ndani ya miezi yule nilitembea naye muda.
Yaani hiyo miezi minne ina maana wewe na mke wako hamuonani?
Hiyo miezi minne ishapita sana.
Ina maana wewe ulikuwa unajitosheleza kwa mama Ashura.
Ugomvi tulikuwa na ugomvi.
Hapana.
Ndio maana
Au wewe ndio ulikuwa busy na Mama Ashura?
Hapana, hapana, hapana.
Alikuwa bize na mashua, ni ugomvi ugomvi, yani ndani hakueleweki, yani alikuwa
Yeye yupo kazini.
Mlikuwa mnagombana?
yani ananuna, yani muda mwingine tunaweza yani hivyo, yani kitu kidogo sababu kwa kutafuta sababu, yeye analala sebuleni, mimi nalala chumbani.
Mwandishi, hilo halina shida.
Eh. Eh.
Yaani hilo halina shida mwanangu, mtapima. Kwani shilingi ngapi kupima? Mtapima.
Sawa.
Ya, hilo sio swala, hilo sio swala.
Hilo halina shida.
Sasa jamani, mnaishi miezi minne mke na mume sebleni na chumbani hivi jamani,
Ndani ya nyumba.
Huyo ndo mimi mpaka nikaja Kuhusu mambo ya Mama Ashura alikuwa bize naye
kweli jamani?
Mama Fahadi na wewe mkigombana na mumeo huku mmegombana kimwili na mdomoni, vile vitu havigombanagi hata siku hii, hata siku moja.
sana.
Sasa mnanuniana mko nyumba moja.
Ukinuniana mpaka huko lazima atafute sehemu akapumzike. Mwanangu, we una akili gani?
Baba mwenyewe anakuja unaweza akaja kwa mtaka nuna. Yaani hivyo.
Hata kama kanuna wewe unamuanza, hakuna mkate mgumu mbele ya chai mwanangu.
Yaani ni kwa sababu
Wewe mbona unayasahau tuliokufunza?
Mama, ugomvi mkubwa huyu ni kwa sababu sana na yani ndio maana akasema niache kazi. Yaani kazini ananiambia anachelewa kurudi nini.
Hujamchokoza huyo wewe, nakwambia hujamchokoza akachokozeka. Hujamchokoza akachokozeka.
Haya masuala ya kazi ndio hivyo tushayamaliza.
Mama yuko bize sana na kazi, yuko bize sana.
Yaani pia akawa ananuna.
Basi babangu, naomba haya yaishe,
Punguza ubize.
Mama ameshaisha.
Punguza ubize mama nani.
atajirekebisha kila kitu.
Ameshaisha. Ila kama mimi mmenisikiza vizuri, mimi nahitaji abadilishe kazi.
Kazi atabadilisha, lakini kabla hajaacha ile atafute zingine.
Ah, sasa wewe mtafutie nyingine. Amtafutie nyingine na mshahara uzidi ule, yani isipungue.
Ehe, ehe, ili aweze kuenda ina maana aache huku aende huku, yaani huku ile tayari ameenda ameshamaliza process zote, ni ngumu.
Ah, kama itapatikana sawa, maana unaweza usiache kazi hujapata kazi. Ukiacha kazi hujapata kazi, kupata kazi ni kazi.
Ngumu, najua nafahamu.
Yaani kazi iwe ikishapatikana kazi alafu ndo aache kazi.
Hiyo ni kazi nyingine unampa. Oh. Hiyo ni kazi nyingine unampa mwana. Wewe punguza ubize, masuala hayo mengine ya kazi. Mungu atajalia kila kitu kitakaa sawa mzee. Wewe ukimtafutia nyingine ikipatikana mambo yataenda au vipi?
Hivyo hivyo mwanangu.
Mimi nitamtafutia wala hamna tatizo.
Lakini mama yangu mimi nataka nikuulize swali.
Naulize bwana.
Kipindi unakuja hapa samani, lakini hujachanganya kwenye soda na chochote, labda ukajichangamsha, maana jinsi ilivyokuwa na sura yako mpole, mstaarabu, sijategemea kilichotokea hapa hizi.
Hapana, yaani mimi hivi ndivyo nilivyo, nikizituma tu akili zangu zinanitumikia.
Mamangu akiwa na hasira
Sijanywa, sijafanya nini, ila nikiwa na hasira kweli kweli kama
Ah, mimi nikajua sasa, ndio maana moto unawaka, nikasema bi mkubwa alivyokuwa anaenda huku ameboost. Umeona?
nani atumii.
Japo kusema kweli sio msafi sana mimi, kunywa na kunywa, ila kwa leo sijanywa. Mimi mnywaji mzuri tu, au zipo nifungulie kwenye friji pale.
Hiyo siku nyingine hiyo. Basi jamani, mimi nashukuru, mimi nina imani mkitoka hapa ili swali limeisha. Mkienda huko ni mazingira mengine. Huko mnapopitia mnaenda kupima sijui nini fresh. Hansoma.
Mimi niko tayari.
Mkifika huko nyumbani, mimi najua huko ni mazingira mengine na masuala ya ugomvi ugomvi hayatojirudia tena.
Sawa, limeisha.
Umeona? Mama Ashura akasema anahama na nyie pia amen.
Tutahama.
Mimi nina imani mama yangu jambo limeisha kama hiyo.
Namshukuru
Kama kuna jambo lingine lolote tupigiane simu, tutajua namna ya kuliweka sawa.
Sawa, hamna tatizo.
Basi sawa, mimi niwashukuru sana, lakini pia niwape pole. Maana yake haikuwa rahisi. Umeona bwana?
Baba wewe, Mungu kwa kweli, yani Mungu akuweke uendelee kuwepo.
Amina inshallah, amina.
Amina.
Yaani nilikuwa hata sikujui unapatikana wapi, huwa wapi, lakini kumbe unaweza ukasovu vitu vikubwa vikawa vitu vidogo vya kawaida kama hivi.
Ya, tunasaidia saidia kidogo, maana hapo mambo angeshakuwa ustawi wa jamii sijui nini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na sisi pia tunawashukuru nyie pia kwa kutusikiliza, japokuwa ndo kama hivi mpaka jasho linatoka, lakini all in all kila kitu kinakaa sawa.
Ndio,
Mimi nashukuru, mimi wanapenda kuona watu wanaelewana automatically, kwa sababu kutoka hili ambao sisi tumelifanya hapa, lakini kuna mtu kule anatutazama naye pia ana mke wake, wiki 3 wamelala hawajaongea, mwanaume wake kala sebleni, mwanamke wake sasa tuwasuluhishe hawa, fanya kama tumekusuluhisha na wewe, jambo liishe.
ndio. Watajie basi hiyo jinsi ya kukupata wewe, kwa sababu yani mimi mwenyewe nilikuwa sikujui, lakini nimesikia
Mimi napatikana sana, yaani ukiwa mtu wa YouTube ukishuka tu pa, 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 lazima utakutana na mimi Zompa.
jamani.
Yeah.
Asante, Mungu akubariki mwanangu, maana ndoa ya mwanangu ilikuwa inaregarega hivi yani.
Asante na wewe pia mamangu. Ah, mambo alikuwa mengi, si mambo alikuwa.
Nakushukuru sana kwa kweli.
Basi mimi nashukuru pia. Nashukuru pia jambo limeenda sawa jamani. Asanteni kwa kutusikiliza, msisahau kusubscribe. Ya, natuma shukrani zangu za dhati kabisa kwa Bi Hawa binti Kambarage. Hi.